Anawaandikia wamama notes. Ama si wamama peke yake? Oh, kuna mzee anasema pale hata sisi. Bwana sana. Si tuinue mikono yetu mbele za Bwana, pia Mungu anene na wewe. Ambia Mungu anene na wewe. Ambia Mungu anene na wewe. Pokea neno la Bwana. Ambia Mungu neno la leo ni neno langu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu ya uaminifu wako. Kila wakati unatuleta kwa madhabahu. Baba, kuna mkate ambao huwa umeandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na kila siku kila wakati tunatoka tukisema umenena nasi. Hata sasa Bwana tunakutarajia. Unapotumia Pastor Ndung'u kama chombo chako, tunakutarajia ukanene nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Tutafungua roho zetu na mawazo yetu. Ninashika mateka kila roho ambayo inakuja wakati neno la Mungu linaendelea, ya kuleta taswishi, ya kuleta usingizi usio wa kawaida, ya kuleta uchovu usio wa kawaida. Hiyo maroho yote na ingine ambayo inazuia neno la Mungu, nimeishika mateka na damu ya Yesu. And I destroy it through the destructive fire of the Holy Spirit. Na ninaachilia Roho Mtakatifu akanene nasi. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. So nashukuru Bwana sana kwa sababu ya Pastor Ndung'u. Wakati nilipata Pastor Ndung'u mara ya kwanza, aliletwa amebebwa. Na shetani alikuwa amemwachilia ugonjwa akuwe mlemavu. Kwa hivyo hata wakati alikuja hangepanda kwa ofisi, niliteremka chini kumwombea. Na nilipokuwa ninamwombea nikasikia sauti, huyu ni mtumishi wangu. Miaka hiyo yote Mungu ametimiza ya kwamba anaenda kumtumia kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo sasa nataka kuachia Pastor Ndung'u. Yeye ndiye atapea kanisa lake wimbo, wakuje watuimbie wimbo hapo. Bwana sana. Na sasa tuko kwa mikono ya Pastor Ndung'u. Na baada ya sasa kuhubiriwa ndio nitawaombea. God bless you.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kaa chini. Bwana asifiwe. Hii ni siku ambayo tumekuwa tukiigoja kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya vile ambavyo ametusaidia, amekuwa na sisi na ametutoa mbali. Bwana asifiwe sana. Kama vile unasikia askofu akisema, tumekuwa kwa safari ya miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru Mungu. Mimi nimeokoka. Ninampenda Kristo kwa sababu ya kuniokoa na kwa sababu pia ya kunisaidia na kunirehemu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba katika Wagalatia chapter 5 hiyo mstari ya kwanza ya kwamba it is for freedom that we are in Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ametuweka huru kwa sababu tuko kwake. Ninashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepatiwa na our dad hata ya kuweza kuongea neno la Mungu na wewe siku hii ya leo. Na sichukulii hiyo kama ni jambo la kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ninajua ya kwamba kuna watu ambao ni wazuri kuniliko. Bwana asifiwe. Hata kwa kuwa ni mimi naenda kule Marafa, sio kwa sababu mimi ni mzuri kuliko wachungaji wale wengine. Najua unaweza sema ati ni kwa sababu Pastor Ndung'u ni mzuri kuliko wale wengine. Hapana. Bwana asifiwe sana. In fact nikijigeji na wao hata huwa ninawaambia, ninaonaga wako afadhali kuniliko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana na sichukulii tu kama ni kawaida. Nimejawa na shukrani. Mimi niko na mke ambaye nimeoa tu hivi juzi juzi. Bwana asifiwe sana. Ambaye ni mrembo sana na nataka tusalimie kabla sijahubiri. Na Bwana atatubariki. Tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Amekuwa Mungu mwaminifu kwangu pamoja na jamii yangu. Tumemuona. Bwana asifiwe. Mahali ambapo tumefika ni Bwana. Bwana asifiwe. Ecclesiastes chapter 3 verse 11 inasema ya kwamba he makes everything beautiful at yake, na tunamshukuru. Bwana wabariki.
Hallelujah. Ningependa tuweze kusimama, maybe watu wa Marafa tutaimba nikimaliza kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukae uki memorize wimbo. Kae gũconoka. First Peter chapter 1 verse number 14. First Peter chapter 1 verse number 14. Tutasoma mpaka 16. Ukiweka na NIV ni sawa ama ile yenye iko karibu. Sawa sawa. Tunaweza soma pamoja. As obedient children, do not conform to the evil desires you had when you lived in ignorance. 15. But just as he called you is holy, so be holy in all you do. 16. For it is written, be holy because I am holy. Tunaweza soma pia Leviticus 11:45. I am the Lord who brought you up out of Egypt to be your God. Therefore be holy because I am holy. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa sababu ya neno lako. Asanti Bwana kwa sababu ya kunipatia nafasi ya kuongea neno lako wakati kama huu. Baba, ninaomba ya kwamba neno lako liwe na nguvu kwa kinywa changu kama jinsi liko na nguvu kwa kinywa chako Bwana. Ninaomba ya kwamba kuwe na administration ya malaika wako ninapohudumu. Ninaomba Bwana ya kwamba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi. Ninakukaribisha Roho wa Bwana katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Tunaweza keti. Hallelujah. Sunday nilisikia our dada ametuuliza, tumefikiria anataka kuhubiri juu ya nini? Bwana asifiwe sana. Sasa si unaweza guess nataka kuhubiri juu ya nini? Juu ya nini? Holiness. Leo tumeshika. Sunday tulianguka sisi wote. Nataka kuongea juu ya utakatifu. Na ninataka kuhubiri kwa Kiswahili kwa sababu nilirealize ya kwamba watu wale ambao tunaongea Kizungu bado tunasikia Kiswahili. Na wale watu ambao wanasikia Kiswahili, wanaongea Kiswahili of course wanasikia. Wanasikia sana. Kwa hivyo nataka kuhubiri kwa Kiswahili. Na nataka kuanza na kusema hivi ya kwamba neno la Mungu huwa linakuja kwetu katika njia nne, dimension nne. Bwana asifiwe sana. Na dimension ya kwanza, neno la Mungu linakuja kwetu kama command. Command ni amri. Bwana asifiwe sana. Na command inakujaga ili iweze kutekelezwa bila kufanyiwa mambo nyingi. Bwana asifiwe. Jambo la pili, neno la Mungu linakuja kwetu kama principle. Principle ili mtu anaweza aka-apply ndio maybe upate matokeo fulani. Na jambo la tatu, neno la Mungu linakuja pia kama example ili mtu anaweza akafuata ule mfano ama ukose kuufuata. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaweza kuwa mfano mzuri ama mbaya. Na jambo la nne linakuja pia kama onyo, warning, ili liweze kutuonya kufanya mambo kadhaa. Bwana asifiwe sana. Sasa hili neno la Mungu ambalo tumesoma hapa linakuja kama amri kutoka kwa Mungu. Ya kwamba Mungu anasema hivi, ya kwamba ni yeye ambaye alitutoa Misri. Ni yeye ambaye Misri inasimamia ulimwengu. Si tunajua hivyo. Ni yeye ambaye alitutoa Misri Akaweza kutuokoa, akaweza kututoa katika mahali ambapo tulikuwa tunatumikishwa bila malipo. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo tulikuwa tunateswa, mahali ambao tulifanya kazi mingi bila malipo, mahali ambao tulichukiwa na kuangaliwa chini. Mungu anasema kwamba alitutoa hapo na alikuwa na kusudi. Sio tu tusemage Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana, lakini ama tuongeage tu na lugha, lakini alitutoa hapo. Biblia inasema kwamba ili afanyike Mungu wetu. Bwana asifiwe. Na baada ya kufanyika Mungu wetu, anasema kwamba yeye ni mtakatifu, na kwa hivyo lazima sisi tukue watakatifu, lazima tukue kama yeye. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kitu ya kumodify hapo, kwa sababu hiyo ni amri. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema hivi katika Mathayo 24 mstari wa 12, Yesu alikuwa anaongea juu ya nyakati za mwisho, ukisoma hiyo chapter yote. Na akasema hivi katika mstari wa 12 ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa watu wengi utapoa. Bwana asifiwe sana. Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. Sijui kama unaweza pata amplified. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya uovu kuongezeka hizi siku za mwisho. Uovu kuongezeka ni kusema nini? Unasikia kwamba maybe mtumishi wa Mungu ambao ulikuwa unafuata kwa mitandao, because lawlessness is increased, the love of most people will grow cold. Bwana asifiwe sana. Lakini nakuombea kwamba wewe upendo wako wa Mungu hautapoa. Upendo unapoa wakati ambao unasikia mtu ambaye alikuwa Mungu amemuinua sana, maybe ni mtumishi wa Mungu ulikuwa unamfuatilia na ama unampenda, unasikia kwamba amepatikana na skando, anafanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Unasikia amepatikana na mke wa mtu kwa lodging. Sasa unauliza kama huyo ni mtumishi wa Mungu mkubwa, na sasa mimi si inaonyesha hata mimi nikitafuta si mbaya. Bwana asifiwe sana. Na unaona kwamba watu wameongezeka, watu ni wengi, maybe wamama ambao hawajaolewa. Unasema kwa sababu mimi ninakuwa na huruma, si ninaweza chukua mama mmoja hata mimi nimlipiage watoto wake shule. Bwana asifiwe sana. Na ni huruma tu, kwa sababu Mungu hata yeye anataka kusaidia watu. Bwana asifiwe. Upendo wako ukipoa, unakuwa rahisi sana kufanya dhambi. Hata wale watu ambao wameoana, mtu upendo wake ukianza kwenda chini, sana sana sisi wanaume, unajua sisi ndio tulipatiwa amri ya kupenda. Mwanamke anaga shida ya kupenda, anapendaga tu. Sisi ndio tulipewa amri ya kwamba lazima upende mke wako. Na upendo ukianza kuenda chini, ni rahisi sana kumreplace huyo mke wako. Bwana asifiwe sana. Sasa upendo wa Mungu wetu ukienda chini, ni rahisi sana uanze kuingia kwa mambo ingine ambayo haimtukuzi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema katika Mhubiri 8:11 ya kwamba kwa sababu ya hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi haraka. Watu wengi wamekusudia ndani ya mioyo yao kufanya uovu. Bwana asifiwe sana. Ecclesiastes Mhubiri 8:11. Mhubiri ni Ecclesiastes. Biblia inasema because the sentence against an evil act is not executed quickly, the hearts of the sons of men are full set to do evil. Bwana asifiwe sana. Upendo wako ukishapungua, uanze kufanya kulipia hawa watoto shule. Bwana asifiwe sana. Ama kusaidia kulipa huyo nyumba ya huyo mtu, ama kitu ingine yenye utakubali kufanya, utajipata ya kwamba kile kitu ambacho umeanza kufanya Mungu hajakuuliza hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Hata saa hizi unaweza kuwa kuna mtu hakulala kwake, lakini akikuja hapa akiinua mikono bado ana sense presence ya Mungu, kwa sababu hukumu juu ya tendo mbaya Mungu hakimbii kuitekeleza. Hata anaweza ngojea ukufe alafu akujie watoto wako. Bwana asifiwe sana. Anaweza ngojea uzeeke, miaka iende sana uzeeke, alafu sasa akuje wakati huo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu hukumu juu ya tendo mbaya haitekelezwi haraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo siku hizi za mwisho ambazo tunaishi, Unapata ya kwamba watu wengi wameanza kufanya mambo polepole kwa sababu ya upendo kutulia. Mambo ambayo walikuwa wanafanya zamani kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya uovu kuongezeka, kwa sababu ya shida kuwa nyingi, kwa sababu ya kusikia mambo mengi. Unajua ile mambo unasikia na kuona inakuaffect. Upendo wako umetulia. Na unapata kwamba kuna watu ambao walianza kuachilia kufanya mambo, kwa sababu pia dhambi ya kutofanya ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Na huwezi epuka nayo, lazima Mungu atakuuliza. Wanaanza kuachilia mambo ambao walikuwa wanafanya, wanaanza kufanya mambo ambao hawapaswi kufanya kwa sababu upendo ulipungua. Na Mungu hahukumu haraka. Nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba hukumu juu ya matendo mbaya haitekelezwi haraka. Pastor David wakati mmoja niliona ameandika kan article mahali, akasema kwamba God is long suffering but he is not forever suffering. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza akakuwa na huruma nyingi na akuvumilie kwa muda mrefu, lakini sio muda wote. Kuna mahali atafika aseme sasa huyu nimempatia nafasi ili aweze kubadilika. Unajua Mungu ni wa rehema nyingi. Nimempatia nafasi nione kama ni mistake alikuwa amefanya, akajipata ako na mke wa pili mahali. Nione kama ni makosa alikuwa amefanya, kama atagundua awache, lakini hajawacha. Ameendelea hivyo, na sasa nimekuja na hukumu yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Eli alikuwa anaambia watoto wake katika 1 Samuel chapter 2 verse number 25, alikuwa anawaambia mtu akikosea mtu mwenzake, Mungu anaweza akamsaidia. Lakini sasa ukikosea Mungu, ni nani atakuulizia? 1 Samuel chapter 2 verse number 25, Biblia inasema if one man does wrong and sins against another, God will intercede. Hebu weka NIV. Hii si ni ngumu sana. Weka NIV. Bwana asifiwe sana. If one person sins against another, God may mediate for the offender. But if anyone sins against the Lord, who will intercede for them? His sons, however, did not listen to their father's rebuke, for it was the Lord's will to put them to death. Bwana asifiwe sana. Mungu aligojea wafanye dhambi. Hao wana wa Eli walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanachukua wanawake wale wanafanya kazi kwa hekalu, wanalala na wao. Alafu sacrifice ikikuja kutolewa, badala wagojee kwanza itolewe nyama ile si ya jino, badala wagojee zitolewe kwanza, wanasema wapewe kwanza wakule. Wala watu ambao wamekuja kutoa wanawaambia si mgoje kwanza tutolee Mungu, halafu tukishatoa utachukua ile unataka. Anasema hapana, ukisiponipatia nitachukua kwa nguvu. Sasa Eli baba yao, tuliambiwa anaitwa Eli, anawaambia mtu akikosea mtu mwingine, Mungu anaweza akamuulizia. Lakini sasa nyinyi mnakosea Mungu, ni nani atawasaidia? Bwana asifiwe sana. Utaombewa na mchungaji mgani wakati ambao Mungu amekukamata? Utaombewa na nani? Utaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Unajua wengine mambo ambayo tunapitia maybe ni hukumu ya Mungu ya mambo ambayo tulifanya zamani. Bwana asifiwe sana. Na ulifanya na ukaassume ya kwamba hakuna mtu amejua. Biblia inasema katika Ecclesiastes, Mhubiri 10 mstari wa 8, inasema kwamba mtu, hebu tuwekee tuone, ukivunja ukuta utaumwa na nyoka. Bwana asifiwe sana. Whoever digs a pit may fall into it. Whoever breaks through a wall may be bitten by a snake. Bwana asifiwe sana. Kuvunja ukuta ni kufanya nini? Ni kufanya dhambi. Tunajua ile story ya Job. Shetani alisema Mungu ameweka ua. Bwana asifiwe sana. Sasa ukivunja hiyo ukuta ambao Mungu amekuwekea, uende ufanye dhambi, Biblia inasema kwamba utaumwa na nyoka. Na nyoka si tunajua ni mfano wa shetani. Na ukiumwa na nyoka utarudi nayo nyumbani, utarudi na bite nyumbani. Na itakuwa inakuaffect pole pole. So unajua nyoka iko na sumu. Sasa inasambaa tu kwa mwili pole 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 pole. Bwana asifiwe sana. Inakuwa unaugua. Na unajua shetani anafanya kazi wakati mwingi on a legal ground, kuna sababu. Sasa hata ukiombewa unaweza kosa kupona na unasema kwamba ni mtumishi hajapakwa mafuta.
Bwana asifiwe sana. Kumbe ni wewe ulivunja ukuta, alafu ukaumwa na nyoka. Sasa uko na bite ya nyoka na haukuweza kutubu kwa sababu uliona kama ni kawaida. Kama unaongeanga na lugha kama mimi, bado unaendelea kuongea na lugha. Unajua hazitapotea. Bwana asifiwe sana. Na ukaona ni kama haikuwa na effect yoyote. Lakini shetani, Biblia inasema kwamba yeye ni accuser wa wapendwa. Mungu ukienda kuja kuombewa kwa sababu ya ugonjwa fulani, shetani anasema huo ugonjwa ni kwa sababu alivunja ukuta wakati fulani na akaassume hakutubu. Ndio maana ni muhimu sana kila wakati tunaenda mbele za Mungu kwa moyo wa kutubu. Unatubu hata kwa zile dhambi ambazo haujui kama zilifanywa ama hazikufanywa. Hata unachukua dhambi za watu wengine, unajiwekelea hizo dhambi wewe mwenyewe na unaambia Mungu akusamehe. Bwana asifiwe sana. Na huo ndio unyenyekevu. Hata Yesu Kristo hakufanya dhambi yoyote, lakini aliwekelewa dhambi za watu wote za ulimwengu mzima na hakuwa amefanya hata moja. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unaona kutubu kwa sababu ya generation hiyo ingine yenye ilikuwa, unaona ni kama wewe haukuwa. Unaona ni kana kwamba ni ngumu sana. Lakini Yesu Kristo hakufanya dhambi hata moja, sio kama sisi. Lakini alichukua dhambi zote za ulimwengu mzima, akajitwika na akazipeleka msalabani. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema katika Colossians 7 verse number 14 ya kwamba alifuta kila kitu ambayo ilikuwa imeandikwa kinyume na sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa kuziweka katika msalaba kama public spectacle, ndio kila mtu aone ya kwamba tumesamehewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Sijui wewe unafikiria Mungu anasikia namna gani wakati ambao Mungu amekubariki. Alafu baada ya kukubariki, kwa sababu ya hizo baraka unaanza sasa kuondoka polepole katika ile njia ambayo alikubariki ukiwa. Sijui unafikiria, sijui kama umewahi kufikiria Mungu anasikiaje. Bwana asifiwe sana. Wakati ambao unatumia masaa mengi kuangalia TV na unajua wewe ni intercessor. Unajua unafaa kuwa ukiomba, ukiombea mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mungu ametuita tuwe watu ambao ni watakatifu kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine wetu tumealika mambo katika maisha yetu kwa sababu ya baraka ambazo Mungu ametubariki nazo. Hata wengine kwa sababu ya smartphone. Smartphone tu peke yake imekuondoa kwa wema wa Bwana. Si afadhali ununue mulika mwizi? Kama hauwezi control smartphone, smartphone ndio inakucontrol. Si ununue kale kasimu kadogo. Na ndio tulianza nazo na tulikuaga tu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika Hosea chapter 7 verse number 8. Biblia inasema Ephraim ni kama mkate ambao haujageuzwa. Bwana asifiwe sana. Nita mkate musuru. Ephraim mixes with the nations. Ephraim is a flat loaf not turned over. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati nilifikiria kupika mikorogo, pancake, wakati mmoja, kwa sababu mke wangu hakuwa na mimi ninapendaga hiyo, akipika nasikia ikiwa tamu, anajua kupika sana. Sasa nikafikiria nipike na nikarealize baada ya kumaliza kupika, nikifinya hiyo mkate ilikuwa mnono kiasi, nikifinya ina uga inaruka juu ambayo haijaiva. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaona imeungua na haijaiva, nikajua nimeharibu unga na nimeharibu mayai. Bwana asifiwe, kwa sababu sikukula. Mstari wa 9 Biblia inasema foreigners sap his strength, but he does not realize it. His hair is sprinkled with gray, but he does not notice. Bwana asifiwe sana. Hawa sasa ni Biblia inasema kwamba Ephraim ni kama hiyo mkate nimekueleza habari yake. Kwa sababu gani? Alialika wageni katika maisha yake. Hao wageni wakaanza kunyonya nguvu zake na hana habari. Bwana asifiwe sana. Wageni ni dhambi zile dogo dogo ambazo Biblia inasema kwamba ndio zinaharibu mizabibu wakati ambao inachanua. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa wageni tumewakaribisha katika maisha yetu. Wameanza kunyonya nguvu zetu. Unajua ukiingia Facebook umalize 1 hour Facebook, hautaweza kupiga magoti uombe for 1 hour, haitawezekana. Kwa sababu zile vitu ambazo umeona kwa Facebook zimenyonya nguvu zako, lakini hauna habari.
Biblia inasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia movie ya Nigeria ambayo imeshikana inaenda masaa 2.5, hautaweza kupiga magoti uombe hata dakika 30, hata huwezi soma neno. Kwa sababu umealika kitu kingine ambacho kimekuja kikanyonya nguvu zako za ndani, lakini hauna habari. Biblia inasema hivi, Ephraim amekuwa na nywele nyeupe nyeupe, zile zinaitwa bue na kule kwetu, zile za white, lakini hana habari. Amekuwa na mvi, lakini Ephraim hana habari, hajui. Sasa amekuwa na madoadoa katika maisha yake kwa sababu ya kualika wageni wakamtoa katika njia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wageni hawa ni Frederick. Unajua shetani anakujaga Frederick. Bwana asifiwe sana. Mpaka wakati ambao atakuja aingie kabisa, akukamate ukue mateka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao walianza kuona movie tu kwa simu, na pole pole wakaingia mpaka kuona hata pornography. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia pornography unamalizia maybe kufanya masturbation. Hallelujah. Na unajua wale ambao wanafanya uchunguzi wanasema kwamba pornography is more addictive than cocaine. Kwa sababu kitu ya kwanza hao ni wasomi, lakini hawajui kwamba kuna roho. Wanasema kwamba kuna nerve ambayo ina activate katika mawazo yako, na hiyo inakuwa ikikusukuma kila wakati. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna dhambi zingine ambao watu wamefanya, walialika, alianza polepole, alianza kuona movies za Nigeria. Na unajua hizi movie zingine ambazo watu wanaangalia sana sana za huko Nigeria na kule kwingine, na za Wafilipians, sijui hao wazungu wanaongea Kikuyu siku hizi. Bwana asifiwe sana. Unaanza na hizo, alafu unaona ni kama unaweza ingia kwa kiwango hiyo kingine kidogo. Sasa unaanza kuona movie za unaanza kuona pornography pole pole. Unaanza kuwa na tamaa ya kuona the opposite sex kama hana nguo. Bwana asifiwe sana. Leo mtanisamehea tu tafadhali. Acha niwaambie ile kitu Mungu ameweka ndani yangu. Sasa ukianza kuwaona, unaingia kwa dhambi. Na ukiingia kwa hiyo dhambi ya masturbation, inakuwa sasa ni kama umeingia kwa shimo. Bwana asifiwe sana. Na hii shimo ambayo umeingia ndani yake hauwezi ukajitoa wewe mwenyewe. Ulianza polepole, ulialika wageni. Wageni wakakuja wakanyonya nguvu zako, ukawacha kuomba. Na mtu mmoja alisema kwamba an attack in your prayer life is a real attack. Ukiona maisha yako, ukiona uliacha kuomba, ulikuwa unaomba masaa 2, sasa imepungua mpaka dakika 20, ujue wewe uko kwa hatari. Unakaa kama mtu mwenye ako kwa ward ya hospitali. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu at the moment umeacha maombi, wewe unakuwa vulnerable kwa shetani, unaweza kushambuliwa wakati wowote. Bwana asifiwe sana. Sasa ukianza kufanya hizi dhambi, unakuwa umeingia kwa shimo. Na ukiingia kwa shimo hauwezi ukajitoa. Unaingia kwa gereza, magereza ya shetani, ambao sasa unazunguka huko ndani. Una fast siku 7 ama siku 3 ndio uache masturbation. Lakini kabla umalize hizo siku 7 unapata umemasturbate mara kadhaa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulijiingiza kwa shimo, na hii shimo lazima sasa utolewe na mtu ambaye ako na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Lazima hii gereza mtu akuje afungue huo mlango ndio uweze kutoka. Huwezi jitoa wewe mwenyewe. Haleluya. Lakini ulianza kwa kukaribisha wageni, wakanyonya nguvu zako, nguvu zikaisha. Alafu baada ya nguvu kuisha, sasa ukakuwa mateka wa shetani. Watu wengine itabidi tumeze kiburi ambayo tuko nayo, tuende tuone mtumishi wa Mungu, umwambie ni nini ulifanya. Kwa sababu ukiteseka unateseka peke yako. Umwambie ni nini ulifanya, you confess. Ukisema ile kitu ambayo ulifanya, anakusamehe na anakutoa kwa hiyo shimo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ambaye alituita alisema kwamba alituokoa ndio awe Mungu wetu, mahali ambao tulisoma. Na akasema kwamba condition ya kwamba tuwe watakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu mtakatifu. Kama unasema Mungu wa mbinguni ndio Mungu wako, lazima uwe mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Samson alikuwa mtu ambaye ako na nguvu sana. Alikuwa anointed Nazarite wa kumaliza Wafilisti. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema hivi, Judges chapter number 16, ukisoma pale mstari wa kwanza, inasema hivi ya kwamba Samson Alianza kujifurahisha na makahaba wa Wafilisti. Yaani wewe uliumbwa na Mungu ukakuwa anointed kutoka kwa tumbo ya mama yako, na mama yako akaambiwa asikunywe chang'aa, asikunywe mvinyo wa aina yoyote, kwa sababu wewe umetengwa kwa sababu ya kazi fulani, lakini umeanza kujifurahisha. Bwana asifiwe sana. Watu wale ambao unafaa kuwamaliza ndio unaenda kwao, sasa umeanza kujifurahisha, unatafuta kahaba, unalala na yeye. Bwana asifiwe sana. Alialika wageni. Mstari wa 20, Judges 16 verse number 20. Biblia inasema hivi, baada ya kunyolewa zile rocks alikuwa nazo, zilikuwa 7. Baada ya kunyolewa hizo zote zikakuwa hana, aliitwa na Delila mwenye alikuwa anamseduce, yule mwenye alikuwa ametumwa na wakuu wa Wafilisti. Unajua Samson anajienjoy. Unaweza kuwa unafanya dhambi unajienjoy. Unasema ni vile mke wako anakupeaga stress sana, sasa umepata kama msichana kengine ambao kanakuelewa. Sio kukuelewa, kanakuelewa. Bwana asifiwe sana. Ni vile ulikaambia weaknesses za mke wako. Sasa ukikaambia weaknesses za mke wako, ajui kupika managu na wewe ndio unapenda kukula. Kwa sababu uliambiwa na daktari ndio inaongezaga damu. Bwana asifiwe. Sasa hako kasichana afadhali katafute vile inapikwa kwa YouTube na kule kwingine. Kakijua vile inapikwa, sasa kanakupikia, unaona haka ni afadhali kuliko mke wako. Na ni wewe uliexpose mke wako kwa maadui. Bwana asifiwe sana. Sio vile ni kazuri, ni wewe ulikaambia ile shida uko nayo huko, kakarekebisha hiyo shida pande hii nyingine. Sasa unaona kama ni kazuri, ukaalika wageni. Bwana asifiwe sana. Samson alialika wageni, na baada ya kualika wageni, wageni wakanyonya nguvu zake, akabaki hana chochote na hakujua. Unajua wakati Mungu ameacha mtu, unajua kuna wengine ninasikiaga ya kwamba mtu anaenda ananunua pombe kwa supermarket na anaiweka kwa bedroom, kwa sababu unajua bedroom hata tukitembea kwako hatuwezi kuja bedroom. Sasa unaweka hapo ndio unagonga glass moja ukilala, na unasema umekunywa ukilala, kwa hivyo utaamuka kama uko sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wageni unaalika na watanyonya nguvu zako. Na nataka nikwambie hivi, Mungu akikuacha, akikuondokea, hata ukikunywa hiyo kapombe, huwezi sikia kamekunyonga kidogo. Alafu useme ni kama vile nimenyongwa na haka kapombe, ni kama Mungu ameniwacha. Hapana. Kapombe katateremka tu vizuri kama unakunywanga. Na kwa huo uzuri Mungu atakuwa amekuacha. Roho Mtakatifu ambao tuliwachiwa na Mungu atakuacha polepole, kwa sababu yeye ni mtulivu na hapendagi makelele nyingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukifanya dhambi, Mungu atakuacha polepole ukiendelea kufanya dhambi. Na hautasikia ni kana kwamba unakohoa kohoa kidogo. Mungu akienda, hapana. Utaendelea vizuri umalize, na kwa huo uzuri na kumaliza unabaki tupu. Unakuwa vulnerable kwa shetani. Samson alinyolewa nywele, hakuwa anasikia uchungu akinyolewa, na hakukuwa na kinyozi kama hizi za siku hizi. Kama alikuwa ananyolewa na mawe nafikiria. Na akanyolewa, kwa kunyolewa hakuwa anasikia, hakusikia ni kama kuna kitu kimemtoka. Si unajua angeamuka. Hakusikia anything. Alinyolewa vizuri, akamaliziwa vizuri, na hakuwa hata bado anajua ya kwamba Mungu amemwacha. Biblia inasema kwamba then she called, Samson, the Philistines are upon you. And he awoke from his sleep and thought, I will go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. Bwana asifiwe sana. Kwa kunyolewa vizuri, kwa kusikia vizuri, kwa sababu ya kulala kwa miguu ya Delila. Nafikiri alikuwa ametafutiwa yule msichana mrembo sana huko. Bwana asifiwe sana. Aliwachwa na Mungu. Na wakati ambao aliwachwa, akaamushwa, akaambiwa sasa Samson wa Filisti ndio hawa. Biblia inasema kwamba aliamuka akajitingisha venye alikuwa amezoea, lakini hakuwa anajua ya kwamba Mungu amemwacha. Bwana asifiwe sana. Ni afadhali sana mtu ashike sana ile kitu Mungu amempatia na uangalie ya kwamba ile kitu ambayo unafanya usifanye alafu uachwe na Mungu, akuache kwa mikono ya adui. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Biblia inasema hivi katika 2 Peter chapter 2 verse number 20. If they have escaped the corruption of the world by knowing our Lord and Savior Jesus Christ and are again entangled in it are overcome. Eh? Hebu tuwekee kwa NLT tafadhali. And when people escape from the wickedness of the world by knowing our Lord and Savior Jesus Christ, and then get tangled up and enslaved by sin again, they are worse off than before. 21. It would be better if they had not known the way to righteousness than to know it and then reject the command they were given to live a holy life. Verse number 22 ya mwisho. They prove the truth of this proverb. A dog returns to its vomit. And another says, a washed pig returns to the mud. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi ya kwamba mtu ambaye alikuwa amejua ukweli, mtu ambaye amejua ukweli kama mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Alafu urudie njia zile ambazo ni za kitambo zenye ulikuwa unarejea, ambazo ulikuwa unazipitia zamani, dhambi ambazo ulikuwa unazifanya zamani. Biblia inasema afadhali mtu huyo hangejua Mungu. Afadhali ungeokoka. Bwana asifiwe sana. Ona kabotagi ahonokire wikare uguo waikarite. Unajua siku hizi kuna mafundisho ya aina nyingi ya kwamba mtu akiokoka hawezi aka backslide. Ile ya neema. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie unaweza uka backslide, si umeona? Biblia Mungu anasema hivi, badala ya kukuokoa alafu urudi tena kwa dhambi, afadhali angekuokoa angewachana na wewe. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua unaweza backslide, uliza Samson. Si unaona vile alifanya? Unaweza uka backslide na ukufe na tukuzike, na bado Jumapili yenye inafuatia tukuja hapa na tumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu hahitaji mtu yeyote ili awe Mungu. Hata kabla hajaumba hizi vitu, hajaumba mbingu na dunia, hata mbingu mahali anaishingi, bado alikuwa Mungu. Hahitaji mtu yeyote ili akuwe Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo usifikirie, mimi na wewe tusifikirie kwamba tuko special sana, ya kwamba sasa kwa sababu Mungu alituokoa sasa hakuna kitu yenye inaweza tukafanya. Bwana asifiwe sana. Ukicheza na Mungu uta backslide na utakufa. Sana sana Mungu akikuinua sana, alafu uanze kufanya dhambi, most probably utaondoka, kwa sababu unaweza fanya watu wengine waondoke katika njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wale ambao wameinuka sana waangalie sana, kwa sababu mwanguko wao ni mkubwa. Ukianguka ukiwa kule juu, kila mtu atajua umeanguka pale juu kwa roof ya cathedral. Lakini ukianguka kutoka hapa, hata yule ako pale nyuma anaweza fikiria tu ni kuruka umeruka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akikuinua sana, uangalie sana ili usiweze kuanguka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kurudi nyuma, kurudi kwa dhambi ni sawasawa na hii methali, ama Biblia inasema kwamba methali hii inatimia kwako, ya kwamba umbwa imerudia matapiko yake. Yale mambo ambayo ulikuwa umeyatapika, umeacha kuyafanya, umeyarudia tena. Si unaona sasa unakaa kama mjinga. Bwana asifiwe sana. Si unajua jina mjinga inakuwa kwa Biblia. Kwa hivyo na Biblia inasema ya kwamba ni kama nguruwe yenye imeoshwa alafu ile imerudi tena kujipaka matope. Nini naombea kila mmoja wetu ya kwamba hakuna mtu mwenye atakaa kama hiyo nguruwe ambayo imeoshwa na damu ya Yesu alafu iamue kujipaka matope tena. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna damu tena ya kutuosha. Na ukirudi kwa dhambi ni kama unamsulubisha Yesu mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Si Mungu atusaidie kuishi maisha matakatifu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu na anatamani awe Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumekuwa tukiombea revival kila wakati, kila mara. Lakini nilisoma Biblia katika Malachi chapter number 3, nikaona inasema hivi kuanzia hapo mstari wa kwanza, ya kwamba Mungu ambaye tunamngojea ni kama mfano wa mtu ambaye anafua nguo, ama mfano wa mtu ambaye anavua chuma. Bwana asifiwe sana. Sasa inauliza ni nani ambaye ataweza kustahimili kuja kwake? Si ni wale watu ambao watajiweka wakiwa watakatifu. Bwana asifiwe sana. Look, I'm sending my messenger and he will spare the way before me. Then the Lord you are seeking will suddenly come to his temple. The messenger of the covenant, whom you look for so eagerly, is surely coming, says the Lord of heaven's armies. Verse number 2. Biblia inasema, but who will be able to endure it when he comes? Who will be able to stand and face him when he appears? For he will be like a blazing fire that refines metal, or like a strong soap that bleaches clothes. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mtakatifu na ni lazima tuwe watakatifu. Ametuita tuwe watakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui wakati wangu iko namna gani, lakini nataka kuongea juu ya benefit ambazo ni za kuishi maisha matakatifu kwa haraka sana. Sikuangalia saa tukianza, lakini nafikiri tuko sawa sawa. Benefits of living a holy life. Unajua mtu anaweza uliza maisha matakatifu nikiishi ni ya nini? Bwana asifiwe sana. Benefit ya kwanza ni ya kwamba Mungu, you live in peace with God. Yaani unakuwa na amani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika Isaiah 32 verse number 17. Isaiah 32 verse number 17. Isaiah 32:17. Biblia inasema, and this righteousness will bring peace. Yes, it will bring quietness and confidence forever. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ni mtakatifu anakuwa na amani na Mungu. Hata ukienda kuomba mbele za Mungu unasikia hakuna mtu, hakuna kitu kinakwambia na wewe bado unaomba. Bwana asifiwe sana. Unasikia uko na amani na Mungu. Hata ukifanya biashara unasikia Mungu uko na amani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata ukiingia kwa matatu unaweza ukalala. Hata ukisikia inaenda hivi hivi bado hauamuki kwa sababu uko na amani na Mungu. Na unajua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya wakati tunaweza soma pia Proverbs 28 verse number 1. Proverbs 28 verse number 1. Biblia inasema, the wicked run away when no one is chasing them, but the godly are as bold as lions. Bwana asifiwe sana. When mtu ambaye ni mtakatifu anakuwa na ujasiri kama simba, lakini mtu ambaye ni muovu anakimbia mpaka wakati hakuna mtu anamkimbiza. Bwana asifiwe sana. Unaona hata akishika simu anatafuta kwa nyumba mahali kuna ukuta. Bwana asifiwe. Anajua huku nyuma hakuwezi pita mtu, sasa ndiye ako na simu hapo. Na hakuna kitu baya anafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anakimbia mpaka wakati ambao hakuna mtu anamkimbiza. Akisikia simu imelia akiwa kwa bafu na iko kwa sitting room, afadhali ajifuke aende akaangalie ni nani, kwa sababu ni mtu muovu. Lakini mtu mtakatifu hana shida. Hata anasema uchukue umwambie niko kwa bafu. Sababu anajua hakuna mtu mwingine anaweza kuwa, hakuna mtu mbaya anaweza kuwa akipiga simu. Hallelujah. Biblia pia inasema katika Proverbs 14 verse number 34, Proverbs 14:34, Biblia inasema righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. Bado hatujafika. Godliness makes a nation great, but sin is a disgrace to any people. Bwana asifiwe sana. Sasa kama utakatifu unaweza ukainua taifa, na unajua vile tuko wengi. Na je wewe mwenyewe si ni kuburuka utakuwa unaburuka kwa hewa? Bwana asifiwe sana. Kama Elijah, si unajua Elijah alikimbia akapita zile farasi za mfalme Ahab. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo unajua sio bio ya kawaida, ni kama mimi naona ni kama alipitia kwa hewa. Si hata wakati alienda sasa akaenda akasema Ahab aende aambiwe Elijah ako hapa. Yule mwenye alikuwa anatuma alikuwa anamwambia sasa kwa nini unaniweka kwa shida? Kwa sababu nitaenda kuambia Ahab hivyo, alafu roho wa Mungu akuchukua aende na wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kuwa unaburuka. Unasikia tukitaka kwenda kuhubiri mahali fulani, badala ya kushinda tukiingia kwa basi, tunashikana tu mikono tuna land. Bwana asifiwe sana.
Si unajua wachawi wanafanyaga hivyo. Wachawi wale wameingia sana katika huo ufalme wao, anaweza toka Kisii na akuje Nairobi kuroga na arudi Kisii usiku tu. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ukisikia ati nimetoka Marava, uone nimekuja hapa nimerandi hivi, kila mtu atakimbia. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi ya kwamba righteousness inainua taifa, lakini dhambi ni chukizo kwa mtu yeyote. Wapendwa, Mungu ametuita ili tuishi maisha matakatifu. Hallelujah. For our own benefits. Jambo la pili, kwa sababu ya time, God puts life to the mouth of to the words of your mouth. God puts life to the words of your mouth. Yaani Mungu anaweka uhai katika maneno ya kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Ukiongea kitu inakaa kama amri na ni wewe tu umeongea. Biblia inasema tunaweza angalia mfano wa mtu kama Adam. Biblia inasema katika Genesis chapter 2 verse number 19. Genesis chapter 2 verse number 19. Biblia inasema so the Lord God formed from the ground all the wild animals and all the birds of the sky. He brought them to the man to see what he would call them, and the man chose a name for each one. Bwana asifiwe sana. Dhambi haiko imeingia kwa ulimwengu wakati huu, na Adam alikuwa anakaa kama mtu mtakatifu wa Mungu, na Biblia inasema kwamba yale majina ambayo aliita wanyama wote mpaka saa hii inaitagwa hivyo. Bwana asifiwe sana, kwa sababu alikuwa ni mtu mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukiishi maisha matakatifu, tutakuwa tunatangaza mambo na yanaweza kufanyika. Bwana asifiwe. Na ndio maana ni vizuri unaangalia sana ile kitu unaongeaga kwa mdomo yako, kwa sababu kama mdomo yako imejaa masengenyo, hiyo mdomo haiwezi kaombea wagonjwa wapone, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kama mdomo yako unatumianga kurarua rarua watu wale wengine, haiwezi ikatumika kubariki, itakuwa ngumu. Sasa ni vizuri uelewe kwamba mdomo wako, sana sana mdomo. Unajua Biblia inasema kwamba ulimi ni kakiungo kadogo, lakini kanakaa kama ile kitu yenye ina control meli. Si hata ile ako kitu kana control meli kanakaa kama ulimi. Ni kadogo na kana control meli mzima. Sasa kama huwezi control mdomo yako, Bwana asifiwe sana, uelewe ya kwamba ni vigumu Mungu kuweka uhai maneno ya kinywa yako. Ni vizuri uchunge yale maneno ambayo unaongea. Biblia inasema kwamba hata mtu mjinga akinyamaza anafikiriwa ya kwamba ni mwerevu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukijua wewe ni kama si mwerevu sana, wacha kuongea ongea. Tia utidoki alia muno. Na ukiona unaongea sana, hawezi kuwa na Mungu. Ukiona wewe unaongea, unaweza ongea kutoka asubuhi mpaka jioni bila kunyamaza, ni ngumu sana ukuu umebeba Roho Mtakatifu. Ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Si Biblia inasema Exodus chapter number 7 verse number 2, Biblia inasema, then the Lord said to Moses, see, I have made you like God to Pharaoh, and your brother Aaron will be your prophet. Hallelujah. Na Biblia inasema katika Numbers 12 verse number 3, Numbers 12 verse number 3, Biblia inasema, Numbers 12:3 inasema, now Moses was more humble than any other person on earth. Bwana asifiwe sana. Moses, Biblia inasema Mungu alikuwa amemfanya kama Mungu kwa Farao, mfalme, na Moses alikuwa tu ni mtumishi wa Mungu. Lakini sasa Mungu amemfanya kama akuwe kama Mungu kwa Farao. Lakini naye Biblia pia inasema kwamba Moses alikuwa mtu mpole sana duniani, si hatu hapo Israeli, dunia yote alikuwa ndiyo mtu ambaye ni mpole sana. Kwa hivyo ukitaka kujua mtu ambaye amebeba Mungu sana, angalia kwa Bwana asifiwe sana. Haleluya. Angalia vile upole yake imefika wapi. Ukipata Mungu sana unakuwa mpole hata kama hautaki. Bwana asifiwe sana. Ukiona unaongeaga sana, anza kuomba sana. Maneno yako itapungua bila kujua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukianza kuomba unaomba kama 6 hours, 7 hours. Hata huwezi ambia mtu umeomba hiyo masaa. Utakaa tu kama umenyamaza. Ukifika mbele ya watu huwezi ukaongea.
Kwa sababu hata nguvu za kuongea hukuagi nazo. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiona unaongea sana ujue ni kuomba hauombi. Hallelujah. Another example ni Danieli. Danieli 10 mstari wa 11. Daniel chapter 10 verse number 11 and 12, kwa sababu ya wakati. Biblia inasema, and the man said to me, Daniel, you are very precious to God. So listen carefully to what I have to say to you. Stand up, for I have been sent to you. When he said this to me, I stood up, still trembling. Then he said, don't be afraid, Daniel. Since the first day you began to pray for understanding and to humble yourself before your God, your request has been heard in heaven. I have come in answer to your prayer. Bwana asifiwe sana. Daniel, maneno ya kinywa chake siku ya kwanza tu, wakati ambao alianza kuomba, Biblia inasema kwamba Mungu alisikia maombi yake. Unajua sisi wakati mwingine tunaomba siku nyingi na unamaliza na unaona ni Mungu hakuna kitu amefanya. Danieli siku ya kwanza alifungua tu kinywa chake akaanza kuomba. Biblia inasema kwamba Mungu alisikia maombi yake na akatumana majibu. Ni vile ilizuiliwa na mfalme wa Persia. Bwana asifiwe sana. Sasa naye Daniel, Biblia inasema katika Daniel chapter 1 verse number 8, ukisoma New King James Version, inasema kwamba alikusudia ndani ya moyo wake ya kwamba hata kula vinono vya mfalme. Bwana asifiwe sana. Vinono vya mfalme zinaweza linganishwa na vitu nyingi saa hizi. Ni vitu vizuri vizuri ambazo ziko kwa ulimwengu. Unasema hautaona TV. Bwana asifiwe sana. Hautaona news, kwa sababu hata ukiona news hakuna kitu utabadilisha. Si unaweza wachana na news usome Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwani lazima watch? Hata ukiwatch hakuna kitu utabadilisha. Na wanasiasa lazima waongee tu. Na utasikia vile walisema hata kama haujaangalia news. Unaweza wachana na news uende ukaombe masaa hayo mawili ama hizo dakika 30. Bwana asifiwe sana. Daniel aliangalia zile vitu zote mzuri za mfalme. Alisema kwamba yeye hata hataki. Watakula boga. Wewe unaweza patiwa nyama na boga useme ni boga unataka. Si unaona ni mtu alikuwa amejitolea. Bwana asifiwe sana. Alikuwa mtu mtakatifu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo maneno ya kinywa chake ambao tu alitamka siku ya kwanza, Mungu akatumana majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho, benefits of living a holy life is that you will see the Lord one day. Bwana asifiwe sana. Watu uliothigu yuko na Ngai. Hallelujah. Biblia inasema hivi katika Hebrews chapter number 12 verse number 14. Hebrews 12 verse number 14. Follow peace. Hallelujah. Work at living in peace with everyone and work at living a holy life. For those who are not holy will not see the Lord. Bwana asifiwe sana. Version yangu inasema, make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. No one. Hakuna hata mmoja ambaye ataona Mungu bila utakatifu. Ikuwe wewe ni pastor kama mimi, ama ni mzee wa kanisa, ama ni nani, bila utakatifu hautaona Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kazi zetu zitatutangulia mbinguni, na kazi ikikutangulia, Mungu anauliza hii kazi ni ya nani? Anaambiwa ni ya mtu fulani, na ako wapi? Maybe malaika wale watakuwa na vitabu za mbinguni, wanasema huyu bwana jina lake halikuingia katika vitabu za wale watu ambao wanaingia mbinguni kwa sababu walikosa utakatifu. Bwana asifiwe sana. Afadhali mpendwa, tungefanyia Mungu kazi na pia tuwe watu watakatifu, ili kazi yako mbinguni isikose mtu wa kulipwa. Bwana asifiwe sana. Tumefanyia Mungu kazi nyingi sana. Na tunaendelea kumfanyia kazi, lakini kazi hizo tunafanya ni mzuri, lakini sio barua ama sio credit ya kuingia mbinguni. Kazi haitafanya uingie mbinguni. Ile kitu itakuingia mbinguni, itakufanya uingie mbinguni ni utakatifu. Biblia inasema kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo utakatifu hakuna mtu ataingia mbinguni.
Tafuta kuwa na amani na watu wote. Wacha kubeba grudges na za watu ambao walikukosea wakati ulikuwa unafanya harusi miaka 15 imeisha, bado unakumbuka. Bwana asifiwe sana. Bado unakumbuka vile ulikosewa na mzee wako miaka 3 imeisha. Wachana nayo. Kuwa na amani kwa moyo wako. Na hata kama kuna watu ambao wamekukosea, hata wakati mwingine vile ambavyo tunatoka, sisi tunatoka kwa makanisa mengine, vile ambavyo unatoka kwa hii kanisa unaingia kwa hii, ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Tafuta kuwa na amani na kila mtu. Alafu sasa utafute utakatifu, kwa sababu bila utakatifu hakuna mtu ataingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulikuwa mtume, unafungua kanisa baada ya kanisa baada ya ingine, alafu uondoke kwa njia, ukaribishe wageni wa kuondoe, mbinguni hautaingia. Kutakuwa na kazi ya mtume, lakini mtume mwenyewe hayuko. Amejipatiana yeye mwenyewe for eternal destruction. Si Mungu atuhurumie ya kwamba tutaingia mbinguni katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi katika Ecclesiastes, Mhubiri 7 mstari wa 2, tunapomalizia, Biblia inasema ya kwamba afadhali kwenda kwa nyumba ya watu ambao wanaomboleza, kwa sababu kuliko kwenda kwa nyumba ya watu ambao wanashangilia. Kwa sababu gani? NIV, it is better to go to a house of mourning than to go to a house of feasting, for death is the destiny of everyone. The living should take this to heart. Jina la Bwana lipewe sifa. Mhubiri Solomon anasema afadhali kwenda kwa nyumba ya watu ambao wanaomboleza kuliko kwenda kwa nyumba ambayo imejaa sherehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kifo ndiyo hatima ya kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utakufa siku moja. Siku moja utakufa. Sasa ukikufa utaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Mimi sijakuja kufungua mlango wa kifo. Hapana. Biblia inasema kwamba tutaishi. You shall die at a good old age, but you will die anyway. Utakufa tu. Bwana asifiwe sana. No, wakua muthenya umwe. Sasa ukikufa utaenda wapi? Haleluya. Baada ya kujenga nyumba za kuishi na za kukombolesha, baada ya kuhubiri kila mahali, hata mataifa ya nje. Bwana asifiwe sana. Kama mimi ni wale ambao watakuwa naenda mataifa ya nje wanahubiri afu wanarudi. Haleluya. Kwa sababu mimi sitafuti green card. Sisi ni wale wa kukaa hapa, tutengeneze hapa, watu waanze kukujaga huku. Bwana asifiwe sana. Sisi mimi sitaki green card, labda passport tu, ninaenda na ninarudi. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya kufanya hiyo mambo yote, baada ya kuoa kama haujaoa, baada ya kuolewa kama haujaolewa, death is the destiny of all men. Bwana asifiwe sana. Baada ya kufanya kila kitu, dream yenye unakuwaga nayo, kusoma degree ama PhD ama diploma ama anything. Bwana asifiwe sana. Baada ya kutimiza kila kitu hapa ulimwenguni, baada ya kuishi miaka nyingi mpaka uone watoto wa watoto wa watoto, death is the destiny of all men. You will die one day. Na tumesema hivi, Biblia inasema ya kwamba bila utakatifu hakuna mtu ataona Mungu. Kazi ni mzuri ambazo tunafanyia Mungu, lakini kazi sio tikiti ya kuingia mbinguni. Hapana. Kazi zitatutangulia ili tuweze kulipwa, lakini utakatifu ndio utafanya tuingie mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu Kristo akauliza katika Luka 9 mstari wa 25, akauliza kuna haja gani mtu apewe dunia hii yote ikuwe yake alafu ajipoteze yeye mwenyewe? Haleluya. Upoteze nafsi yako. Luke chapter 9 verse number 25. Biblia inauliza 25. What good is it for someone to gain the whole world and yet lose or forfeit their very self? Bwana asifiwe sana. Kuna version ambazo zinaongea juu ya nafsi. Sasa ukipewa hii dunia yote iwe yako, alafu upoteze nafsi yako, uingie katika eternal destruction, uingie kwa shetani. Sasa kuna haja gani? Ilikuwa ya nini? Bwana asifiwe sana. Mimi ninaomba Mungu ya kwamba anisaidie, ya kwamba hata nikienda kuhubiri marafa, hata Mungu akinisaidia namna gani, ya kwamba siku moja niingie mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hakuna haja ya kupatiwa dunia yote iwe yangu, Alafu mimi nipoteze nafsi yangu for eternal destruction. Bwana asifiwe sana. Mimi ninafanya ombi kila wakati kutoka Mungu anipatie huu ujumbe ya kwamba, oh God, may you make me a holy man of God. Bwana asifiwe sana. Na pia ninakuombea siku ya leo tunapomalizia ya kwamba siku moja tutakutana mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ya kwamba baada ya kufanya kila kitu ambayo tutafanya hapa duniani, na hakuna mtu anakufa kabla wakati wake ufike. Bwana asifiwe sana. Sisi wote tutaishi na tushibe miaka, lakini siku moja tutakuwa hatuko na tutakuwa mbinguni, ya kwamba tunaweza tukapatana. Bwana asifiwe sana. Ninasema yule ndugu, yule dada tulikuwaga na yeye kanisani, tulikuwa tunatumika na yeye. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Si tusimame kwa miguu yetu. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩngwenda ngakorwo ho, rĩrĩa theru makaingĩra, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩngwenda ngakorwo magĩkĩrwo thũmbĩ, makĩrwo atĩ, makĩrwo ĩndĩ mwatoria, makĩrwo atĩ nĩ mwatoria, Ngai nĩngwenda ngakorwo makĩrwo atĩ nĩ mwatoria. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in.
Inua tu mkono wako mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie. The Bible says that tukisema hatuna dhambi tunafanya Mungu muongo. Ambia Mungu akakusamehe. Ambia Mungu akakusaidie. Mahali ambapo mimi na wewe tunahitaji kubadilisha, mahali tumealika maadui ambao wanakunywa nguvu zetu, ambia Mungu kutoka siku ya leo umefunga milango katika jina la Yesu. Dhambi inamalizia na aibu. Wakati Mungu amekuacha, shetani anaachwa akikuaibisha. Samson aling'olewa macho. Omba Mungu akusaidie. Tuombe Mungu atusaidie. Yeyote ambaye ameingia kwa dhambi ambayo imemfanya Mungu amwache, hata kama anaendelea na ushuhuda, hata kama anaendelea na kuhudumu, ambia Mungu nisaidie nikatoke kwa hii dhambi kabla uniache. Baba, katika jina la Yesu, neno lako limetunenea sisi zote ya kwamba yeyote ambaye amefungua mlango na maadui wameingia, wananyonya nguvu zake, tusaidie Mungu wa rehema. Neno lako linakuja wakati ambao unafaa, na hili neno limekuja kwa sababu ulikuwa unaongelesha kila mmoja wetu. Tusaidie kubadilisha katika jina la Yesu.
Na Baba, nikiwa mtumishi wako, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 20 mstari wa 23, yeyote ambaye tutasamehe dhambi zake atasamehewa, na yeyote ambaye hatutasamehe dhambi zake hatasamehewa. Ukaambia mitume wako, ninasimama kama mtumishi wako, na yeyote ambaye aliingia kwa dhambi akijua ama bila kujua, nimekusamehe siku ya leo kupitia kwa damu ya Yesu umesamehewa. Na kutoka sasa ninakuombea kama yule mama ambaye alikuwa ameshikwa akitenda dhambi, baada ya Yesu kumsamehea alimwambia enda na usitende dhambi tena. Wewe ambaye unajua Roho Mtakatifu amekunenea, nimenena msamaha wa dhambi kwako, na naomba ya kwamba uende na usitende dhambi tena. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Tupigie Yesu makofi. Amen. Amen. Tunaweza keti chini. So, Pastor NDUNG'U, Mungu akubariki sana. Hilo ni neno ambalo lina wakati. Wiki hii Mungu alikuwa ameninenea. Nasema wakati Yona aliasi, Mungu hakufuatana na yeye akiwa kwa nchi kavu. Na Mungu hakufanya kitu hata wakati alikuwa anaingia kwa meli. Mungu aligojea meli ifike mahali hageruka. Hapo ndipo alimkamata. Usigoje meli ifike hapo mahali ambapo itakubidi tu uingie kwa tumbo ya samaki. Mungu atusaidie. So may the Lord bless us. Tapatia kanisa la Nyashafa wimbo. Ni sawa, zote zinapakana. Ukiteremkia hapo ni hapo. Sawa, Marafa. So mkisikia tu nikiwaita hivyo mjue ni vile nimezoea. Sawa, kujeni mtu muimbe wimbo. Alafu na sisi tutayarishe love offering ambayo tutatoa. Na nitasimama hapa kwa sababu hata mimi ni mmoja wenu. Simwapigie makofi. Hii ni kanisa ambayo inaanza na watu wote wanaweza kuhubiri. Ticha umeenda? Mungu atatusaidia. Maji mpaka iko na Sunday school, iko na youth, na wazee, na wamama. Bas.
Hili ni kanisa la Marafa, ushirika wa Shiloh Fellowship. Mmeona tumebarikiwa na tutaenda mbali. Nitapatia kiongozi wa ushirika atusalimie before tuimbe wimbo.
Amen. Bwana asifiwe. Tunafurahi siku ya leo kwamba tumekuwa tukinyonya kwa muda huo wote, lakini wakati umefika sasa na sisi twende tukahubiri. Bwana asifiwe. Tunafurahia sana our dad, our mom, Pastor David na pastor wote kwa kutupatia hiyo nafasi. Tumekuwa tukiserve katika kanisa. All of us tumekuwa tukiserve kwa different departments, na tunashukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki na atendee mema, na mtuombee na mtushikilie. Bwana awabariki.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe.
Hatutai mbele zako turehemu, tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, hatuhitaji neema yako, enda nasi, tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia e Bwana utukufu na uso wako, bila wewe tutashinda, enda nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia e Bwana utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Amen, amen. Mtasonga hapo mbele kidogo face hivi. Alafu Pastor and your wife utakuwa hapo mbele. Mr. David, Mr. Grace, Deacons, Jeff. Good. Si zote tusimame. Ni heshima kubwa kwetu kutoka kwa Mungu ya kwamba Mungu ametuachilia neema. Tunaweza kwenda Marafa kupeleka Injili, na sio tu Injili, hata kuanzisha madhabahu ambayo itakuwa inanena ule upande. Na ninahimizika sana ndani ya roho yangu ya kwamba hii ni kanisa ambalo litaenda kukua haraka sana. Baraka sana. Si mnaona tuko na mchungaji? Tuko na mchungaji na tuko na watu ambao wamekomaa katika imani. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo itafanyika na sisi zote tutakuwa tunawaombea, si ni kweli? Ya, tutakuwa tunawaombea.
Na ili wasikae sana kabla hawajafungua kanisa ingine na hapo ndani. Kunaitwa Mo? Na hapo mbele kunaitwa? Da? Muthara, hiyo ndio natafuta. Aha. Ako wapi Jona? Oh, Jona uko hapo? Sawa. Tumeenda sana. Jona amejenga Muthara. Kwa hivyo next time tukiitana wale ambao wanaenda Muthara, basi si mnaona bado tunaendelea. And we thank God. Tuinue mikono mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya hii neema ambayo umeachilia. Baba, ukainua hao wapendwa na ukawapa Marafa kama mahali pao pa kukaa. Na Mungu wa rehema, tulisema unapobariki mmoja wetu umetubariki. Hao wapendwa Bwana umewabariki na boma Marafa, na utaendelea kuwabariki na mali na vitu nyingi mahali pale, na zaidi ya yote umewabariki na kipawa cha wokovu. Na ndiposa tumeungana hapa siku ya leo Baba, tukiwaachilia waende wakafanye kazi mahali pale, nikiwa mtumishi wa Mungu na kama baba yenu wa kiroho, siku ya leo kama kanisa la Marafa mkiongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Ndung'u na mke wake, ninawaachilia kutoka siku ya leo ya kwamba ile neema ambayo Mungu ameweka mahali hapa, hiyo neema ikue juu yenu katika jina la Yesu. Na nikiwa kwa haya madhabahu na tukikubaliana pamoja na watu wa Mungu, I declare upon you as you go to Marafa that all the demons and demonic powers around Marafa and the surrounding areas, I declare, I arrest, I destroy them, and I send them away in the mighty name of Jesus Christ through the destructive power of the Holy Spirit. Maroho yote ambayo huwa inashika watu wa Marafa, inazuia wachungaji wahubiri, inazuia watu wa Mungu wanawiri, inazuia wokovu, inazuia kuinuka kwa watu, hiyo yote ninaishika mateka kutoka kwa haya madhabahu na ninaiangamiza na moto wa Roho Mtakatifu. I cast them away. Madhabahu yote ambayo huwa imeinuliwa Marafa, ambayo inafinya makanisa, ambayo inafinya watu wa Mungu, ambayo inafinya wale wameokoka na wale ambao wanahubiri, hiyo madhabahu ambayo imepokea ama itapokea sadaka, a sacrifice ambayo iko na jina la Christian Life Family Fellowship Marafa, hiyo madhabahu nimeing'oa na kuireverse kwa wale ambao watakuwa wameinua, ikawaharibu na ikawaangamize. May they be devil worshippers. May they be witches and witch doctors. May they be evil servants. Madhabahu ambayo watainua, hiyo madhabahu nimewarudishia ikawaangamize katika jina la Yesu. I send you to go and rise. I send you to go and dominate, to have dominion. Nimewatuma mioyo ikakuje kwa Mungu kupitia kwenu, na nyinyi wenyewe mkakue na mkainuke kwa utukufu wa jina la Bwana. I declare I release you from this altar with the blessings of the Lord, and I release you with my own blessings and my own covering. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we are prayed and we are believed. Amen, amen. Tupigie Bwana makofi. Father, I receive this sacrifice from the church of CLFF Marafa. Hawa wapendwa Mungu wa rehema wameinua hii sacrifice, na ili wakajiunganishe na haya madhabahu ya CLFF Ngoingwa, ninaipokea na ninaomba nyinyi na wale ambao mtahubiria na vizazi vyenu mkuwe mmeunganika na haya madhabahu, na vita ambazo zitakuwa zimeelekezwa kwenu zikafike kwa haya madhabahu kwanza, kwa ulinzi wa Bwana. I receive it in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Right. I receive the sacrifice of connecting with the CLFF Ngoingwa altar for you, Pastor Ndung'u, and your wife. I receive it and declare you are connected. All your battles will be diverted to this altar for your covering and for your protection. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we are praying. Amen.
Father, I receive this tray of eggs as a sacrifice of thanksgiving for what you have done for this family and by extension for this fellowship. I receive it on this altar. And because thanksgiving honors God, the God that you have honored, may he honor you and come through for you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we are praying. Amen. God bless you. Tuwapigie makofi wanapoketi. We release you now with the blessings of the Lord. May you go and prosper. May you go and have dominion. In the name of Jesus. Tupatiwe vikapu ya tunataka kutoa. Tutaleta hapa. Tunatoa kusimama na hiyo kanisa. Na wewe mwenyewe unaweza kusema, na tusitoke juu sasa tunataka kuingia kwa graduation. Na wewe mwenyewe unaweza kusema kwa sababu mimi nimebarikiwa.